Kupishana, kupishana, wachana nayo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Logic ni kwamba mfalme anaweza kuwekwa na Mungu, na mfalme pia akitamka maneno unapata uponyaji. Mmeshika hiyo? Sema amen. So tutii mamlaka ambayo iliyoko. You tii Ruto, tii nani ambao ako kiongozi, utaona akitamka neno utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Finally, finally, I finish this. Kuna watu nataka kudip kidogo ndani ndio muelewe, ndio tuombe. Kuna mtu ambaye alikuwa anafanya biashara na alikuwa na punda ngapi? 7. Sikia vizuri. Leo tuna dip ndani kidogo. Hiyo ufunuo ilikuja. Mtu alikuwa na punda 7. Alikuwa anafanya biashara. Mailo 7 Sirende. Mailo 7 Sirende. Alikuwa na punda ngapi? 7. Akafika mahali akachoka. Akafika mahali akafanya nini? Akachoka. Akapanda punda moja. Akaanza kusabua kwa kitachoni. Ndala, chibili, chitaru, chine, chirano, sita. Na ingine imeenda wapi? Hii ni kile wewe enda. Hebu sabua kwa Kikuyu mai.
Ĩmwe,
Wacha sabua tuone.
ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ithathatũ.
Yes. Amefika 6. Na kwa Kiingereza 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na ingine imeenda wapi? Alikuwa anajiuliza sana. Na ingine imeenda wapi? Nataka muangalie kwa kiroho wapendwa. Wewe unakalia punda namba 7. Punda namba 7. Na uko kwa kanisa la Mungu. Na mtu akisema namba 7 ndio nini? Unakasirika, unawacha Christian Outreach. Punda namba inaweza kuwa hasira 1. Ingine roho ya uchoyo. Roho ya uchoyo ni mbaya sana wapendwa. Roho ya uchoyo, mtu anafunga gate akichinja na kuku tu peke yake. Kuku tu kenye kanakuruka kanakuliwa na mwewe. Anafunga gate. Punda namba 7. Wengine hawasamii wakwe zao mpaka saa hii na ako kwa kanisa. No lola litenda lie mwana wa Daudi. Lakini hasamii mama mkwe. Amebeba mama mkwe mpaka ndani ya kanisa la Mungu. Wanaongeaga huko nje ya kwamba huyu anaenda outreach lakini hakuna. Make sure you go and forgive. Sema amen. Hata usamii pastor, usamii mwenzako mko naye ndani ya kanisa. Punda namba 7. What I'm trying to put across ni kwamba muelewe ya kwamba sisi kwa Yesu kukuja kukusaidia kuleta uponyaji, we must be holy. We must be holy. Tuwe watakatifu, tujaribu sana kuwa watakatifu. Tujaribu sana. Unajua utakatifu si ati lazima yaani mambo mengine, uhakikishe ya kwamba you don't invite sin. Haukaribishi dhambi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Punda namba ngapi? Mmeiona? Kila mtu aseme mimi nimeona yangu. Kila mtu ana yake wapendwa. Kila mtu ana yake. Na ukiona yako na uombe msamaha kwa Mungu, you repent about it, utaona sisi wote tunaenda wapi? Heaven. Kanisa litachangamuka. Sema amen. Punda namba 7. Punda namba 7. Hata ukiambia kwa mtu cheze yako tu Mungu peke yake, utaona tu yani hapa. Yaani umebeba nini kile umekuja nayo ndani ya kanisa la Mungu? Wewe uko vizuri, uko na mikono, uko na nini na wengine hata kwa kunyorosako tu kwa mochari. Kwa mochari tu anyoroshe tu ashike hii mashi ni ngumu. Wewe uko mahali hapo ulitembea kutoka wewe mpaka ukafika mahali hapa wapendwa. Wapendwa, hii kanisa ni ya kiroho. Sema amen. Haijalishi wewe utakatika vingapi, wewe cheza hapa, watu hata wajali wewe ni nani. Lakini unachezea nani? Ni Mungu. Sema amen. Tusalamiane wapendwa. Kuna watu ambao tulisema punda namba 7 na hapo malizia. Punda namba 7 ni vibaya wapendwa. Na ikuingi moja, saa nyingine ni mingi. Unaweza kuwa moja hiyo inaweka inabeba mambo mengi. Sema amen. Hata wewe nani mama nani ama papa nani, kama umekaribishwa mahali, Kwa style, discipline. Unakulako ukiongeako neno la maana. And let me tell you, great minds discuss what? Ideas. Average minds discuss events. Simple minds discuss people. Simple minds. Ukienda kwa mtu wa fulani unaona anaongeanga tu Pastor Chirunga, nani nani, jua that is simple mind. Events ni ile okay, average events ilitendeka hivi, hiyo sherehe ilikuwa mzuri, tukaenjoy. Yeah. Lakini ya tatu, great minds discuss ideas. Tutatengeneza hii kanisa vipi? Sema amen. Hapa tunaendaje? Unaleta reconciliation, unaleta watu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Na nimesema ya kwamba wapendwa, wakati umekaribishwa mahali, kulako kwa staili mzuri ya heshima. Maandazi ikiwa 10, watu wako 10, kila mtu moja moja, na wewe unakula tatu. Yaani mpaka mwingine anakosa. Tabia ya Kristo. Mungu awabariki sana. Karibu sana Bishop.
Makofi.